Elsewhere, Kilifi County has officially launched the Anti-Violence Policy 2024. The comprehensive framework is aimed at addressing and eliminating gender-based violence through prevention strategies, survivor support, systems accountability mechanisms, and multi-sectoral collaboration. The policy also emphasizes creating safe, inclusive spaces for all. Speaking during the launch at Tezo Grounds, Kilifi Deputy Governor Florence Chibule expressed concern over the alarming rises in GBV cases, particularly femicide, incest, and sodomy.
Visa vya ulawiti hasa katika maeneo bunge ya Ganze na Magarini vimeongezeka mno, hali inayohatarisha watoto na familia zetu katika vitendo vya kutisha ambavyo lazima kama jamii tusimame kidete kuvikemea na kuvipiga vikali.
Kilifi County has a challenge of elderly abuse, and recently we have come up with a steering committee to oversee issues of older persons in Kilifi County. And this is a structure that we want to see enhance coordination on issues of older persons in Kilifi County as a whole.
Kwa ujumla, cases za gender based violence zinaripotiwa kwa wingi sana, na tukiangalia kule ambako zilikuwa zinatoka pia tunaona zinapungua, na tunaona champions wanaendelea kuongezeka katika areas ambazo tulikuwa tunaona zile visa ambavyo vilikuwa vingi. Kwa sasa hatuwezi sema ya kwamba tumefikia pale ambapo tunataka, lakini ni kwamba visa vinaendelea kupungua.
We now take a short breather here on KTN News Desk. Please stay with us for